Tabora, karibu Toronto.
Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote nikashindwa kulipa.
Nione nisikae kimya, nijitokeze niseme ili umma ujue na uelewe kwamba jambo hilo tumeliona kwa mapana yake na tumelifanyia kazi, na tuseme tu halitajirudia tena kwa wanachama kuchelewa kupata kadi zao kwa wakati.
NHIF uko kwa ajili yako.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Nimelazimika kukutana na nyinyi muda huu kuzungumza machache tu. Kumekuwa na changamoto ambayo imeonekana kama mmepitapita kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuhusiana na ucheleweshaji wa vitambulisho vya bima ya afya katika mkoa wetu wa Tabora. Sasa na mimi kama msimamizi kwenye eneo hilo katika ngazi ya mkoa, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa sheria na imekuwa ikifanya kazi zake kwa kufuata miongozo na taratibu za serikali. Wakati mfuko unaanza mwaka 2001, utaratibu wa utoaji wa vitambulisho ulikuwa ukifanyika katika eneo moja kwa maana ya ngazi ya makao makuu, lakini baadaye serikali kupitia mfuko ukaboresha utaratibu huo na kuelekeza kwamba kila mkoa uwe na nafasi ya kuzalisha huduma za vitambulisho ili kuhakikisha kwamba wananchi au Watanzania wanapata hizo huduma kwa karibu. Na utaratibu uliopo ni kwamba mwanachama anatakiwa kujaza fomu ambayo iko sahihi na kuleta kwetu kwa ajili ya uchakataji wa vitambulisho.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Na tumejiwekea utaratibu kwenye ngazi ya mkoa kwamba mwanachama wetu anapata kadi hizo ndani ya siku 3 na wengine wamekuwa wakipata katika siku hiyo hiyo. Sasa katika uzalishaji wa vitambulisho tumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo sisi kama mfuko tumekuwa tukiendelea kuzifanyia kazi. Kwanza ni usahihi wa viambatanisho ambavyo vinaletwa kwa wanachama ambao wanaomba kadi kwa kupitia wategemezi wao, lakini pia mtajua kwamba mkoa wetu wa Tabora una halmashauri 8 na sisi ofisi yetu iko katika manispaa ya Tabora. Kwa hiyo wanachama wanaoomba kadi katika halmashauri hizo wanaomba kupitia halmashauri zao, na kule kuna ofisi ya mkurugenzi, lakini pia kuna waratibu wa bima ya afya kwa maana ya coordinators ambao wao wana jukumu la kuhakikisha kwamba hizo fomu za maombi zinafika kwenye ofisi za mfuko ngazi ya mkoa ili tuweze kutoa kadi hizo kwa wanachama. Kwa sisi kama mfuko tumejipanga kuhakikisha kwamba fomu zikitoka kwa wanachama wetu ambao wako pembezoni mwa halmashauri, lakini pia mfuko umekuwa ukiruhusu wanachama kuleta fomu zao moja kwa moja kwenye ofisi ya mkoa bila kupitia kwenye halmashauri, kwa maana ya kwamba inatoka kwenye shule ya msingi X inakuja halmashauri, alafu halmashauri wanaleta kwetu.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Na sisi tukitengeneza kadi tunazichukua tunazipeleka kwenye halmashauri, na halmashauri ndio inahakikisha kupeleka kwa wahusika. Kwa hapo katikati kwingine kumekuwa na changamoto ya kuonekana kama kuna ucheleweshaji, lakini ni ile utaratibu wa kuhakikisha kwamba mwanachama anapata kadi yake kwa utaratibu mzuri ambao sisi tutajiridhisha kwamba kadi hiyo imefika kwa mwanachama husika. Na sasa hivi tumepata mwarobaini wa kuhakikisha kwamba mwanachama anayefanya katika halmashauri X lakini hayuko halmashauri, yuko pembezoni mwa halmashauri, fomu yake ameileta halmashauri kwa coordinator kupitia ofisi ya mkurugenzi, basi fomu hiyo inafika kwetu kwa wakati, na kadi hizo zikifika katika ofisi ya halmashauri kadi hizo zinamfikia mwanachama husika.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Tatizo ambalo limekuwa likisemwa au ambalo limeongeleka kwetu sisi tumeshalimaliza kama mfuko, lakini kama mkoa. Kadi zote za wanachama wetu zitakuwa na njia nzuri ya kufika kwa wanachama, lakini pia fomu zinazojazwa na wanachama kutoka halmashauri kufika kwetu na zenyewe zinafika katika mazingira ambayo itakuwa rahisi. Nione nisikae kimya, nijitokeze niseme ili umma ujue na uelewe kwamba jambo hilo tumeliona kwa mapana yake na tumelifanyia kazi, na tuseme tu halitajirudia tena kwa wanachama kuchelewa kupata kadi zao kwa wakati, sababu kwa wao imekuwa kama ni kero. Mtu amejaza fomu anategemea apate kadi ili aweze kutoa huduma. Amini kuchelewa kupata kadi au anaugua alafu kadi imechelewa au hajaipata, inakuwa kidogo ni changamoto. Na ukweli ni kwamba sio kwamba kadi imechelewa kutengenezwa, ni yeye amechelewa kupata kadi kutokana na mazingira ya geographical ambayo anafanya kazi.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.